Katika mahusiano yetu ya wanaume na wanawake kuna mambo mengi sana ambayo kama tusipoyazingatia sana yanaweza yakaleta changamoto kadiri tunavyoendelea kuhusiana. Sasa mwaka huu ilipofika tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka huu, mwaka 2020, ilikuwa ni siku ya wanaume duniani, na mimi niliamua kuitumia kufanya utafiti mdogo sana, hasa kuangalia ni vitu gani ambavyo wanaume au maswali gani ambao wanaume huwa hawapendi kuulizwa na wenzi wao, kwa maana ya wapenzi wao au wake zao au watu ambao wako kwenye mahusiano nayo. Na hii kutokana na mijadala ambayo mingi ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo utafiti wangu sana sana ulifanyika kupitia mitandao ya kijamii hasa WhatsApp, Facebook pamoja na Instagram. Na ilikuwa na sample size fulani hivi, waliweza kurespondi kama watu 2000 kiasi hivi. Kwa hiyo walizungumza mambo mengi sana na walieleza maswali mengi ambayo wanayachukia, ikiwemo na sababu kwa nini hawayapendi hayo maswali. Na katika mengi niliyoyapata, niliamua kuchagua maswali matano ambayo wanaume kweli wamesema hawapendi kuulizwa. Hasa hawapendi kuulizwa na wake zao, hawapendi kuulizwa na wapenzi wao. Nia ya kujifunza ni kujua pia kwamba haya maswali yanapoulizwa pengine yanaweza yakaleta changamoto fulani. Sasa swali la kwanza kabisa ambalo lilionekana limeongoza kwa nini wanaume wapendi kuulizwa ilikuwa ni kumlinganisha hasa na watu wengine, hasa age mate zake. Yaani maswali yanayoambatana na haya ni kama vile kwamba mbona mwenzako ameshajenga nyumba, wewe bado hujajenga nyumba? Mbona mwenzako amenunua gari, wewe hujanunua gari? Mbona mwenzako yuko hivi? Yaani yale maswali ambayo yanalenga kumlinganisha na yeye, ambayo yanamfanya kama vile aonekane amechelewa au aonekane afanye vizuri. Na nilipouliza wanaume wengi kwa nini swali hili hawalipendi au hawapendi kulinganishwa na wanaume wengine, walinieleza vitu vili vikubwa. Cha kwanza walisema inawafanya waonekane kama wao ni wazembe sana, kwamba hawafanyi juhudi katika maisha, yani kwamba wao ni kama vile they are last people in life, ni watu ambao wameshafeli, hawawezi kufanya kitu chochote cha maana. Lakini cha pili walichoeleza ni kwamba katika maswali kama hayo unakuta mtu anakuwa amejitahidi sana, amepambana kwa bidii sana, anapouliza ile swali linamfanya kama vile juhudi zake zote ambazo amekuwa akizifanya zionekana kama vile hazionekani, haziwi appreciated na hazithaminiwi kabisa. Kwa hiyo ni swali ambalo walisema linawakera sana na linawaumiza, linawafanya wajisikie vibaya wanapokuwa wanaulizwa. Lakini swali la pili lilikuwa linahusiana na pesa. Swali la pili lilikuwa linahusiana na pesa. Kwamba swali la pili, kuna maswali ambayo yanahusiana na pesa ambayo wanaume wengi wali raise kwamba yanawakera zaidi. Kwa mfano swali kama hivi, ile hela yote imeenda wapi? Na hili swali nasema lilikuwa linawakera sana kwa sababu unakuta wakati mwingine anasema tumeshajadiliana, nimeshamueleza hiki ndio hela ambayo nimepata na haya ndio matumizi, lakini bado unakuja kuulizwa tena kwamba hivi ile hela yote ile imeenda wapi? Ambalo lilionekana linakera sana ilikuwa ni kwamba ile hela imefikia wapi? Yaani unajua mtu kamwambia kitu fulani, labda kuna kodi ya kulipa, kuna ada ya watoto, kuna nini. Sasa wanasema ile hela imefikia wapi? Yaani anasema hilo swali unakuta tumeshaongea, tumejadiliana, tunaambia bana kuna jambo fulani nafuatilia na vitu fulani, lakini unakuta kila siku naulizwa, ukiamka asubuhi ile hela imefikia wapi? Mchana unatumia tena message, ile hela imefikia wapi? Jioni unatumia tena message, ile hela imefikia wapi? Sasa wengi wanasema hili linawakera kwa sababu kwanza linaonyesha, linawapa pressure, linawapa stress. Kwamba pamoja na kwamba yuko kwenye matatizo, lakini hili swali linapoulizwa mara kwa mara linakuwa na stress. Lakini cha pili ni kwamba linaonyesha kama vile hawaaminiki, kwamba huyu mtu pengine haamini kama hili jambo nitakwenda kuja kulifanya. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kinasumbua sana wanaume wengi ambao wameelezea. Lakini pia wameelezea kuhusiana na mtu anaposema, hasa mwenzi wake anapomwambia hivi wewe hauna, kwani wenzako wamepata wapi? Kwamba wenzako wamepata wapi hela? Wewe kwa nini usiwe na hela? Yaani swali linalofanana hivyo. Kwa hiyo hili ni eneo lingine ambalo maswali kama ya hayo yameonyesha kwamba wanaume wengi wamekuwa wakiyachukia pia, na yakifanya wajisikie vibaya na wajisikie vizuri na wasijisikie vizuri. Lakini swala tatu ni swali common kabisa ambalo wengi wamelielezea kwamba hivi bado unanipenda au unanipenda? Na unakuta mtu labda yuko naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu kidogo, afu mtoto anaibuka from nowhere anakuja anamuuliza unanipenda au vipi? Sasa hili wengi linawakera hasa pale wanapokuwa wanaona hakuna sababu ya kuuliza hilo swali. Na unajua tunatofautiana kati ya mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo yeye anasema mimi mbona nampenda huyu mtu? Nilivyouliza kwa nini unachukia, kwani si mpenzi wako anakuuliza au mwenzi wako anakuuliza, anataka kupata uhakika kwamba anakupenda au unampenda au bado humpendi. Anasema sasa mimi niko naye, kama ningekuwa simpendi sisi ningemwambia. Kwa hiyo ni swali ambalo kwa wanaume linakuwa kama vile ni kero fulani mara mara wanapokuwa wanaulizwa. Swali la nne ambalo pia lilikuwa na maneno mengi sana wakati najaribu kufanya utafiti, ni lile swali la uko wapi? Bwana uko wapi saa hizi? Umetumia message. Uko wapi? Na wanasema ukiuliza uko wapi tena kuna swali lingine linafuata. Uko na nani? Unafanya nini? Utarudi saa ngapi?
Maswali kama hayo. Sasa wengi wanasema shida kubwa mara nyingine inakuwa ni tone pia wanayouliziwa, ile namna ambavyo wanauliziwa. Wengi wanaona kama vile wanakuwa controlled, wanasema hili swali linalenga kama ni kunicontrol au kunifanya mimi niwe nisiwe na mamlaka yangu mwenyewe, yani mambo yanayofanana na hayo. Lakini kwenye hili pia kwenye uko wapi, unafanya nini, unakwenda wapi na vitu kama hivyo, liliambatana pia na swali la kupangiwa ratiba. Kupangiwa ratiba kwamba nasema mmoja, kwa mfano mmoja toa mfano anasema mimi naamka tu asubuhi Jumamosi naanza kuambiwa, sasa unajua leo mume wangu au mpenzi wangu leo asubuhi bana, kuna vikoba watakuja hapa na wangependa wakuone, kwa hiyo itabidi uwasubirie kidogo. Au unakuta sisi tunakwenda kutembelea sehemu fulani. Yaani anasema ile hali ya kupangiwa ratiba bila kuwa na ridhaa nayo imekuwa pia ni kero ambayo wao wameizungumza kwenye haya maswali. Na swali la mwisho kwa leo ambalo lilionekana pia limezungumzwa sana na wanaume wengi ni swali la kuulizwa nipike nini leo? Tule nini leo? Hili pia limewakera wanaume wengi sana. Wanasema kwamba sasa hili swali linakera sana. Nipike nini na nini? Anasema na wengi walivyouliza hivi kwa nini? Kwa nini sana kuuliza anataka kujua unachopenda kula. Kwani tatizo liko wapi? Wengi wanasema yani mimi nikiwa bachelor kati ya maswali yalikuwa yananisumbua ikifika usiku ni mboga, mboga gani nipike leo? Chakula gani nile? Sasa naingia tena kwenye ndoa tena naanza kuuliza swali lile lile, yani linanikera kweli. Sasa hili pia limeonyesha kwamba linaleta changamoto kubwa. Sasa haya maswali sio kwamba hawapendi kabisa kuulizwa, lakini yanapoulizwa yanaleta disturbance fulani kwa wanaume wengi sana. Na kitu kikubwa ambacho natakiwa kujua kwenye utafiti mwingine ambao nimeufanya, nimeelewa pia kwa nini wanawake wanauliza haya maswali. Wana sababu zao za kuuliza maswali, ambao pia wanaume ni muhimu kujua kwa nini wanauliza maswali. Nitakuja kuzungumza kwenye video nyingine kwamba kwa nini wanawake wanauliza maswali ingawa wanaume yanawakera. Na wanawake wengine ukiwauliza wanasema wanajua kwamba wakati mwingine hawapendi kuuliza maswali, lakini wanasema kuna sababu zao kwa nini wanauliza, na tutajifunza sababu kwa nini wanauliza maswali. Lakini leo ningependa pengine tuambiane kwenye comment. Kama wewe ni mwanaume, ningependa uniambie, je, katika maswali na wewe pia kuna maswali ambayo yanakukera zaidi ya haya ambayo pengine hatujayazungumzia, au haya tuliyozungumzia yanakukera kwa kiwango gani na unakutana nayo kwa namna gani? Lakini kama ni mwanamke, ningependa pia kujua, uniandikie kwenye comment. Hivi unafikiri ulishawahi kuwaza kwamba maswali yanaweza kuwakera wanaume? Na kwa nini unafikiri ni muhimu ya maswali yaendelee kuwaulizwa wanaume hata kama bado yanawakera? Wakati mwingine tutajifunza upande wa pili tupate kusikia pia kwa nini na wao wanauliza maswali haya, lakini pia kuna maswali ambayo wanawake pia yanawakera. Hebu niandikie hapo chini kwenye comment na kisha tutajadiliana zaidi. See you at the top.